TV Online.
Kama ilivyo kawaida, siku zote tunakuletea vipindi mbalimbali. Miongoni mwa vipindi ambavyo tunakuletea kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yako ya kila siku. Na dhamira yangu kubwa na dhamira ya Mandai TV kwa ajili ya kuweza kukutengenezea kuwa na afya njema. Kutokana na hilo, tumeona kwamba leo hii tukuletee mimea aina nne. Mimea ambayo tumekuletea leo ni mimea kama ifuatayo: ukwaju, ubuyu, ngano pamoja na asali. Hivi vitu vyote ni mujarabu sana kwa wale wengi ambao wenye changamoto hizo ambazo tumeziandaa leo. Changamoto ambayo tumeziandaa leo, kina mama wengi wanapoteza hisia ya tendo la ndoa. Na hii tatizo la kupoteza hisia ya tendo la ndoa lilikuwa kwa kina baba ndio ilikuwa inafahamika sana, lakini kumbe hata kina mama pia wana changamoto hizo. Changamoto ambazo kina mama wanakumbana nazo za kupoteza hisia ya tendo la ndoa ni pale tu wanawake wengi wanapobakwa. Tunazungumzia kubakwa maana yake nini? Kwamba kina baba wengi tumekuwa kwamba, ama wanaume wengi tumekuwa kwamba tuko busy sana, na tumefikia tu kwamba unamwingilia mwanamke pale unapoona kwamba unahisi una hamu ya tendo la ndoa. Na unapojihisi una hamu ya tendo la ndoa, unachukulia kwamba anapofika mwanamke ni pale pale wewe umalize haja yako na baada hapo unaendelea shughuli zako. Lakini kumbe unasahau naye mwenzio anahitaji apate testi, yani apate ladha. Kwa sababu mapenzi siku zote si kwenye kushiriki peke yake, bali tunahitaji sana uweze kupata ponyo la moyo, lakini vile vile ufurahi. Kwa sababu imezungumzwa kwenye vitabu mbalimbali kwamba dunia ni starehe, na starehe ya dunia kumpata mwanamke mwenye kukidhi haja ya tendo la ndoa ama kukidhisha haja zako, lakini pia hata mwanamke kumpata mwanamume mwenye kukidhi haja yake ya tendo la ndoa, kwa sababu mwanamke alikotoka akufata, akatoka kwao akufata kwako kitanda, wala kufata nyumba, wala kufata fedha, amefata tendo lenyewe. Sasa unapokosa ama usipomtekelezea, unafika kwenye hatua ambayo unamkosesha ama anakosa hisia tendo la ndoa. Kutokana na hilo tumeona hapana, wacha tukutengenezee huu mchanganyiko ambao inawezekana kabisa ukawa na tija kwa huyu mwanamama, ukamwamsha, kwa sababu kinachohitajika sana kuwa na stimulation, kuwa na hamu, kuwa kujisikia hamu ile ya tendo la ndoa. Sasa kuna homoni ziko za aina nyingi, lakini maarufu sana ile estrogen pamoja na progesterone, ambayo hii inamfanya mwanamke kuwa na hamu ya tendo la ndoa, kuwa na ile tunazungumzia nyege. Sasa kutokana na hilo, leo tumeleta hii mimea ya aina nne. Tumeleta ukwaju, tumeleta ubuyu, tumeleta ngano, lakini pia tumeleta asali. Nini ukifanya? Unachotakiwa ukifanya, utachukua utatengeneza juisi ya ukwaju, lakini pia utatengeneza na juisi ya ubuyu, utaichanganya pamoja. Baada ya hapo utachukua ngano utaisaga. Baada ya kusaga utapata ule unga wake bila kukoboa, yani ngano isiyokobolewa. Unaisaga unapata unga wake. Unategemea ratio ambayo utakayoweka hapo. Kama utachukua utatengeneza hii juisi ya ukwaju pamoja na ya ngano, juisi ya ukwaju pamoja na ya ubuyu ukiwa umeichemsha pamoja, basi inatakiwa upate glasi moja ama kikombe kimoja. Utachota kijiko kimoja kidogo cha mezani cha chai, utaweka kwenye huo mchanganyiko, utakoroga pamoja. Sio lazima uchemshe, lakini ni vizuri kuchemsha. Kwa hiyo ukichemsha itakuwa ni vyema. Kwa hiyo utachemsha hiyo juisi pamoja na hiyo ngano. Ukishachemsha inakuwa kama inakuwa ni mzito. Baada ya hapo utaweka asali vijiko viwili ama vijiko vitatu vikubwa, na inabidi upate ile test yake. Basi huyu mwanamama atatumia asubuhi kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja. Afanye zoezi hili kwa muda wa siku 7 mpaka 14, maajabu makubwa utayaona. Na hii itamsaidia sana mwanamama kuweza kumuongezea, kumrudishia ile hamu ya tendo la ndoa, lakini pia kumuondolea maumivu wakati wa hedhi, lakini vile vile kumuondolea maumivu wakati wa kushiriki. Kuna mama wengine, kina mama wengine wanapata maumivu wakati wa kushiriki, lakini maumivu inawezekana kwamba yakawa makali, baadaye yakawa yanapotea taratibu taratibu. Lakini inawezekana kabisa baada ya kumaliza kushiriki akawa anapata maumivu makali ya tumbo, lakini vile vile huambatana na maumivu ya kiuno. Haya yote ni maumivu yanatokana na mabadiliko ya homoni kutokuwa sawa. Kutokana na hilo, akitumia mchanganyiko, na hakika maajabu makubwa utayaona. Utakuwa umenielewa vizuri na hakika kabisa kwamba ni somo tosha. Tosheka na kipindi chetu hiko ama darasa letu hili, na tunasema tunakuahidi kuna mafundisho mengi ambayo tunakuletea, lakini kwa leo hii tuishie hapa. Lakini tunakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi uweze kupata vipindi vingi na uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Lakini vile vile ukihitaji ushauri, ukihitaji mawasiliano yote, nipigie simu 0745 900 600. Lakini vile vile unaweza kuingia Instagram pamoja na Facebook, andika Mtaalamu Mandai. Utapata mafundisho mengi ambayo mafundisho hayo yanaweza kuwa na tija kwako. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.